Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nizungumzie swala ambalo limezungumzwa sana hapa la wahitimu kumaliza bila kuwa na umahiri unaotakiwa. Wamezungumzia watu wanamaliza elimu ya msingi hawajui kusoma na kuandika, watu wanamaliza vyuo vikuu, mtu anachukua sheria lakini hawezi kuandika hukumu na kadhalika na kadhalika. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika hili naomba niseme kwamba serikali itaendelea kuimarisha usimamizi na ufuatiliaji katika sekta ya elimu, na niungane mkono na kamati yangu ya huduma na maendeleo ya jamii. Wamenukuu taarifa ya Benki ya Dunia kuhusu viashiria vya utoaji huduma, service delivery indicators, ambazo zinaonyesha kwamba walimu wanakuwa shuleni lakini hawaingii madarasani au wakati mwingine hawafiki shuleni kabisa. Mheshimiwa Mwenyekiti, hali hii inaonyesha kutowajibika kwa viongozi ambao wamepewa dhamana ya kusimamia elimu katika nchi yetu. Na niseme kwamba hapa katika sekta ya elimu tuna bahati kwa sababu tuna usimamizi mpaka kwenye ngazi ya kata, tuna afisa elimu kata. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kutoa maagizo kwa maafisa elimu wote nchini kuhakikisha wanafanya kazi yao ipasavyo, wasimamie kwa karibu elimu na kuhakikisha kwamba walimu wanafundisha kama inavyotakiwa. Na ni waase waache mtindo wa kumchukulia mwalimu sasa kama ndio mtu wa kulaumiwa yanapotokea matatizo. Mwalimu ndio anaachishwa kazi. Kwa nini usubiri matokeo ya mtihani shule yake ikifanya vizuri ndio umwachishe kazi? Ulikuwa wapi mwaka mzima kumfuatilia, kuangalia anafanya nini? Unasubiri matokeo ya mtihani yeye ndio mfukuze kazi? Hiyo sio sawa. Hiyo sio sawa, ni onevu kwa wakuu wa shule, kwa sababu na wenyewe wana viongozi juu yao. Kwa nini wao ambao wanatakiwa kuwasimamia wasiwajibishwe? Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaagiza maafisa ya elimu wafanye kazi yao vizuri, na maafisa ya elimu wa ngazi ya kata, unakuta mtu ana shule 5 tu, utashindwaje kuzisimamia? Utashindwaje kuona matatizo? Kwa hiyo katika hili serikali itahakikisha tunaimarisha usimamizi, ikiwa ni pamoja na kuondoa viongozi ambao ni mzigo, ambao ndio wanaotufikisha hapa. Serikali inafanya kazi kubwa ya kuwekeza, lakini kama hakuna usimamizi imara katika sekta ya elimu, tutakuwa kama vile tunatwanga maji kwenye kinu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa upande wa taasisi za elimu ya juu na vyuo vya kati, wahitimu wanamaliza hawawezi hata kuandika hukumu. Tunavyo vyombo ambavyo vimepewa mamlaka kisheria vya kuhakikisha vinadhibiti ubora katika elimu ya kati na elimu ya juu. Tunalo Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi na tuna Tume ya Vyuo Vikuu nchini. Kwa hiyo nayo inadhihirisha kwamba pengine zana wanazozitumia katika kufanya ukaguzi pengine zinahitaji kufanyiwa mapitio, kwa sababu tumekuwa tukiona hapa Tume ya Vyuo Vikuu imekuwa ikifungia vyuo kwa sababu havina sifa. Tumeona hapa Baraza la Taifa la Ufundi limekuwa likifungia vyuo, lakini nadhani ipo haja ya kukaa chini kwa taasisi hizi kupitia upya zana wanazozitumia kukagua vyuo. Kwa hiyo natoa maagizo kwa Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania, kwa Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi, mkae chini mpitie upya vigezo ambavyo mnatumia kuangalia ubora wa vyuo vyetu vikuu. Angalieni mitaala inayotumika, angalieni sifa za walimu ambao wako katika vyuo vikuu, angalieni mpaka na aina ya mitihani ambayo inatolewa, namna inavyosahihishwa, ili muangalie vigezo vyote kwa ujumla wake, kwa sababu haiwezekani tuwe tunafungia vyuo alafu bado hata vyuo ambavyo tunaviona vinafaa vinatoa wahitimu ambao hawahitajiki. Swala la kutoa wahitimu ambao hawahitajiki, hawana sifa zinazotakiwa, ni swala ambalo halikubaliki, na ninaviagiza hivi vyombo kufanya kazi yao bila kumwogopa mtu yoyote. Chuo chochote ambacho kitabainika hakina sifa, iwe ni cha serikali, iwe ni cha binafsi, kama hakina sifa kifungie. Hatuwezi tukaendelea kuangamiza taifa hili kwa kuzalisha watu ambao hawana sifa.